Shalom na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, Mwokozi na Bwana wetu. Ni mimi rafiki yako Evangelist Fulgence Kabakama. Karibu ikiwa ni sehemu ya tatu ya jinsi ya kumsikiliza Mungu. It is volume 3, How to Listen from God. Kwa sababu kama ulifuatilia zile video zetu za ya kwanza volume 1 na ya pili volume 2, sasa hii ni volume 3. Tulizungumza kwanza kwamba Mungu anaongea na mwanadamu, na Mungu anapoongea na mwanadamu anatumia njia moja au hata zaidi ya moja, lakini mwanadamu amekuwa hatambui. Na neno ambalo tumelizungumza ambalo linasema wazi kabisa hiki ambacho nakwambia ni kutoka katika kitabu cha Ayubu ile sura ya 33 mstari ule wa 14 hadi wa 18. The book of Job chapter 33 verse 14 to 18. Tarudia kusoma tena. Mungu anaposema hutumia njia moja au njia nyingine, lakini mtu hatambui. Mstari wa 15. Mungu huongea na watu katika ndoto na maono, wakati usingizi mzito mzito unapowavamia. 16. Wanaposinzia vitandani mwao, hapo huwafungulia watu masikio yao, huwatia hofu kwa maonyo yake. 17. Wapate kuachana na matendo yao mabaya na kuvunjilia mbali kiburi chao. 18 na mwisho, hivyo umkinga mtu asiangamie shimoni, maisha yake yasiangamie kwa upanga. Amen. Kwa hiyo my dear mpendwa, Mungu anasema wazi kwamba anapoongea na mwanadamu anatumia njia moja au zaidi ya moja. Na neno hili la Mungu limesema kwamba Mungu anapoongea na mwanadamu anatumia ndoto na maono. God use dreams or dream and vision. Kwa hiyo kwa mwanadamu anapolala, anapoota ndoto, ndoto ni kitu cha muhimu sana. Na neno la Mungu linatufunulia kwamba ndoto ni sauti ya Mungu au ni Mungu kuongea. Mungu anaongea na mwanadamu kupitia ndoto ambao tunaita dream kwa kizungu. Na anaongea na mwanadamu kwa kutumia maono, vision. Amen. Kwa sauti ya Mungu kama nilivyokwisha kukufundisha na kukuelekeza kwa msaada wa Roho Mtakatifu kwamba si utamsikia Mungu kwa namna ya kibinadamu, hapana. Utamsikiza Mungu kwa njia anazozitumia au namna anazotumia. Ndio maana Mungu amesema anatumia njia moja au zaidi ya moja. Kwa hiyo ziko njia nyingi, na ile video ya pili niliweza kukufunulia njia ambazo Mungu anatumia kuongea na mwanadamu. Tambua kwamba Mungu yuko katika ulimwengu wa kiroho, ulimwengu usioonekana, na mwanadamu yuko katika ulimwengu wa kimwili unaoonekana. Lakini tambua kanuni hii my dear, kwamba ulimwengu wa kiroho ndio ulimwengu wa kwanza, au ndipo mambo yote ambayo mwanadamu anayaona yakitendeka, yakichipuka, yameanza kufanyika katika ulimwengu wa roho. Sasa utajuaje au utapataje kuelewa? Ni kwa njia ya ndoto. Kwa ndoto na maono ni picha kama video, unaonyeshwa nini kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Sasa naweza kusema kwamba mwanadamu anapoota ndoto nzuri ama mbaya, ndoto hizo zote Mungu anaongea na wewe kwa tafsiri. Ndoto mbaya ni zile ndoto ambazo Mungu anakufunulia au anazungumza na wewe juu ya kitu kibaya ambacho kinafanyika kwa ajili yako au kwa ajili ya watoto, ndugu na mtu wa karibu. Ndoto itakuzungumzia wewe au itazungumzia mtu ambaye yuko karibu na wewe au mazingira ambayo yanahusiana na wewe katika namna moja ama nyingine, kwa maeneo ya kawaida, maeneo ya kitaifa na kimataifa. Kwa Mungu anazungumza na mwanadamu kupitia ndoto. Na kama umeota ndoto zile tunasema ni ndoto nzuri, pia Mungu ameongea na wewe kumaanisha kwamba jambo zuri limeshaanza kufanyika katika ndoto, katika ulimwengu wa kiroho.
Kwa hiyo Mungu amekuwa anazungumza na mimi na wewe, lakini hauelewi. Lakini ndio maana Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hakika hutoangamia tena, kwa sababu maarifa haya ambayo ninakupatia kwa msaada wa Roho Mtakatifu yanakupatia kuelewa kwamba kumbe unapoota Mungu amezungumza na wewe. Labda nikupatie mfano mmoja. Kuna dada mmoja ambaye namfahamu na yeye ananifahamu, alikuja akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi huwaga naota, na mara nyingi asilimia kubwa kile ambacho nakiota huwaga kinafanyika. Akaniambia siku moja niliota mama yangu amekufa, na ni kweli baada ya kuota hiyo ndoto, baada ya wiki 2 mama yangu alikufa kweli. Kwa hiyo hii inakuonyesha kwamba ndoto ni uhalisia. Dream is a reality, my dear. Umeona? Sasa safari ya pili ameota mtu fulani anaenda kufa, na huyo mtu aliyootwa ni dada. Kwa dada ameota dada yake anakufa, na huyo aliyootwa na yeye aliota pia, na ndoto zinafanana. Huyu sasa ameota hii imejificha. Ameota yuko kwenye gari wanasindikizwa, na yeye yuko pamoja na mama yake ambao ameshakufa tayari. Umeona? So hiyo ndoto inamaanisha kwamba huyu anaenda kufa na atasindikizwa kama vile mama yake alivyosindikizwa. Kwa ndoto wakati mwingine zinaweza kuja zinakuja pasipo mafumbo, yani zinaeleweka, au wakati mwingine ni kama zimejificha, ni kama fumbo fulani. Yote katika yote, ndio maana nikwambia kwamba Roho Mtakatifu yeye ndiye sauti ya Mungu. Au Roho Mtakatifu yeye ndiye anatusaidia kuelewa sauti ya Mungu. Labda niorodheshe njia ambazo Mungu anazitumia kuongea na mwanadamu. Ya kwanza kubwa ni neno lake Mungu. Kwa neno la Mungu, the word of God, ni sauti ya Mungu. Kwa ndio maana Mungu anataka tusome neno lake, na katika kusoma neno lake utapata Mungu anakuzungumzia. Kuna kitu atakufundisha, atakuelekeza kwa njia ya neno lake. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni njia ya ndoto, dream. Njia ya tatu ni njia ya maono, vision. Na njia ya nne ni njia ya mawazo, fikra, thought, idea. Kwa mawazo, Mungu anaongea na mwanadamu kupitia mawazo. Na njia ya tano, Mungu anaweza kuzungumza kupitia mtumishi wake. Mimi mtumishi wake Evangelist Fulgence Kabakama, ninapokupatia maarifa haya, ni sauti ya Mungu anaongea na wewe. Kuna watu wengi watapata mwanga, watapata kutambua maisha yao na mambo gani ambayo yamekuwa yanatokea na hawakuwa wanajua kwa sababu hawakupata maarifa. Lakini haya maarifa ambayo nakupatia kwa neno la Mungu na kwa msaada wa Roho Mtakatifu, naenda kukufungua macho yako, utapata kuelewa mambo kwa namna tofauti. Masikio yako yatazibuka, utaweza kumsikia Mungu kwa kupitia mawazo, kupitia mtumishi wake. Hiyo ni njia ya tano. Lakini njia ya sita ni njia ya feelings, hisia. Nimekufundisha watu wanaweza wakapata hisia ya kuumwa na kichwa, Mungu anaongea na wewe. Kuumwa na tumbo, Mungu anaongea na wewe. Kuwashwa mikono, miguu au sehemu fulani, Mungu anaongea na wewe. Sasa nataka sehemu ya nne usikose kufuatilia mafundisho haya. Sehemu ya nne nitakupatia baadhi tu, unajua ndoto ziko nyingi, nitakupatia baadhi ya ndoto na tafsiri yake, zile ambazo zinakuelekeza katika uzuri na zile pia ambazo zinaelekeza katika jambo baya ambalo linafanyika, maanake ni ndoto mbaya. Nitatoa mifano ya ndoto mbaya, na hizo ndo zinakuwaga nyingi sana katika maisha ya mwanadamu, lakini pia nitatoa mifano ya ndoto nzuri. Acha nikuombee. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu namuinua kila mmoja ambaye anakufuatilia ukinitumia mimi kama chombo. Natamka neema ya kuelewa maandiko kwa Roho Mtakatifu. Nawe Mungu muokoe katika maangamizo ambayo amekuwa anapitia kwa kukosa maarifa haya, na kwa kuwa ameyapata, badilisha maisha yake.
I bless Israel, I bless you in Jesus name. Amen.